Wenzio waongo waongo. Huyu anamueleza mwenzio kuhusu misheni za nyumba. Huyu kaambiwa kile kijamada chake alichojenga Tandale milioni 400 zikakataa.
Wewe zombi. Haujui.
Huyu sasa mtu sana akili, huyu mtu si mjinga.
Waongo waongo wanajulikana.
Haya maduka tena milioni 400 kwa tu umenunua nyumba milioni 100 sio 50 umejenga kwa mia.
Mbega waongo waongo wanajulikana mjuu. Na bahati nzuri wote tuko kwenye listi yao sasa hivi. Yaani kila muongo muongo akijitokeza sisi tunamgonga.
Hebu labda naomba nikuulizeni nyie wanajamii hao nyie viumbe. Kwa nini kwenye mitandao ya kijamii mnaitegemea sana kuzidisha uongo au kuweka sifuri mbele?
Kwa nini?
Eh? Kwa nini hamui wa kweli kama sisi ya Dotto Magari?
Wewe wakati amweke wazi tu Mwemba rafiki yako. Kwa nini muongo muongo?
Ah, yule mtu mjinga sasa.
Hata nyumba ishi ngapi?
Ah, yule sana atakuatia watu uoga. Nyumba zenyewe umejenga tu umeenda kuwakaribisha wanachuo wenzio, viziwi wenzio. Wale wote si mazero brain wenzio. Eti wewe nimefumbua nyumba nimwakaribisha wanachuo wenzangu, hasa wale wana akili kabisa kama wewe wale. Hivi mtu mwenye akili wewe mmoja wako anaweza akaja kwenye sherehe yako?
Wale si komledia yasi.
Ah, eti si ndio anasema eti wanachuo, kumbe mwajaza komledia. Hivi wewe mmoja wako akili yako anzishe shughuli nani anaenda? Atuenda kwenye shughuli yako naye zero brain. Kwa sababu ni uongo mtupu unaotumika pale. Yaani hata vikombe utakazo umeazima hata msikitini, kanisani utasema vimetoka Dubai. Ah, wewe mtu unapenda heka heka za mjini uonekane wewe tu. Oya, wako wengi wachekeshaji, wako wengi makomledia, machawa wako wengi. Usipende uonekane wewe kwenye mitandao kila siku.
Mwenzaku
Siku nyingine unapumzika, unangoja yapite, funika kombe. Wewe kila kukicha uonekane wewe, nyumba nzuri unayo wewe, mwanamke mzuri unaye wewe. Tena unanifurahisha kwa sababu mke wako mzuri wewe, mjako wewe. Wewe mwanamke mzuri unaye wewe, tuishie hapo hapo. Siku kija kujua utajiua wewe. Una akili wewe. Zero brain. Ah, unapenda sana kila siku uonekane wewe kwenye mitandao.